Hivi mjomba, mbona Kobilo kuna kitu gani mnachokificha?
Kitu gani tena hicho tena mjomba?
Na kwanza kaenda wapi Kobilo?
Ah, Kobilo tena. Atakuwa labda ameenda kijijini huyo.
Basi sawa, mimi na jambo langu tu nahitaji unisaidie.
Nipi tena funguka mjomba.
Mimi nilikuwa nahitaji dawa. Na hiyo dawa nataka unikoshe mie, yule Kobilo akiniona masaa 24 anipende. Anko mimi silali, sifanyi kitu chochote, yule mwanaume yuko hapa. Namuwaza usiku na mchana.
Ah, bwana we. Hilo tu mjomba.
Ndio.
Basi ondoa shaka, hilo umefika. Umefika, hilo litaisha.
Na kitu kingine ni kuahidi mjomba, endapo utanifanikisha dawa yangu, nataka unioshe mimi niwe na muonekano, yani Kobilo akiniona asipindue, na akizama tu ndani kwangu asitoke. Nataka ndani ya siku 2 niwe nimeshampata, maana kuna kidudu mtu anajishaua anajikuta yeye ni mwamba, mimi nataka nimuonyeshe.
Mjomba, mimi katika shughuli zangu sijawahi kufeli hata siku hii. Yaani tatizo lako kwanza naliona ni dogo sana. Mjomba, hilo limeisha. Sasa sikiliza mjomba, mimi na vitu vyangu vichache tu nitaka.
Na tena ni kuahidi tu, endapo utanifanikisha jambo langu, hiki chumba hautalipa kodi ya nyumba, umeme hautolipa, maji hautolipa, yaani kila kitu unachokihitaji nitakupa.
Ah, mjomba. Sasa mjomba, sikiliza. Mimi mpaka hapo umeshamaliza. Hapa cha msingi mjomba, nitafutie mbuzi mweupe. Sawa eh? Mbuzi mweupe mbuzi. Nitafutie mshumaa mwekundu. Sawa eh? Nitafutie nanasi hizo tatu, alafu nitafutie na ubani maiti. Umemaliza mjomba, hilo limeisha. Utapata na usingizi kabisa.
Anko, hilo limeisha. Mimi ndo Chiko, mtoto wa kitaa. Nani asiyonijua hapa?
Limeisha hilo. Limeisha. Yaani matatizo yako yote yameisha. Wewe niachie mimi, sijawahi kufeli.
Basi sawa.
Patupu, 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 patupu. Dalali, dalali sele, dalali mpenda michele, dalali, dalali sele, dalali mtu wa misele. Anapenda sifa, chumba nyumba nashika yeye, ni mtu wa uhakika, una jambo lako mpe yeye. Mabutu chake chake, anaringa na mganga wake, thubutu moto wake, ataepinga matunguri yake. Mauzauza nakutana nayo tiko kwa tembo, anauguza anabishana nayo ili afike lengo. Anawagongesha sana mtaani, noma sana, hana aibu huyu mama, wanamjua vijana wazee. Kobilo namjua, Govinda unamjua wewe, cha usiku namjua.
Hivi una habari kwamba Chaurembo anataka kuolewa na Anko Pengo?
Ushaanza udalali wako eh?
Anko Pengo anataka ameshamchumbia Chaurembo.
Sasa wewe unavyoniletea hizo habari ili iweje sasa? Yeye muache tu amuoe. Sisi wamekubaliana wenyewe, kwani mimi wewe si unajua mimi nina demu wangu.
Sasa inawezekana vipi Chaurembo ni mwanamke wako? Alafu mjomba wake mjomba wake mke wako anataka kumuoa huyo huyo mwanamke.
Mimi nina demu wangu anaitwa Tiko bwana.
Chaurembo goma lako ujue. Akishaolewa akishakuwa mke wa mtu yule huwezi kumpata na kwake huwezi kwenda kama ulivyokuwa unaenda. Tumia akili.
Mimi cha urembo kwanza mimi nina mchumba wangu bwana, usiniambie habari za ucha urembo bwana.
Wewe unajua mimi goma langu jinsi lilivyo lile, wewe unaniambia habari za cha urembo, cha urembo kifupi fupi.
Yaani kwa hivi, yule akishaolewa uhuru wa kumpata tena wewe hauna, atakuwa ni mke wa mtu, huwezi tena kwenda kwake. Haujalielewa hilo?
Ila kweli
Mimi ndo nakwambia sasa.
yule demu unajua na mambo yule ujue. Ila kweli rafiki yangu, yani kama unanifungua hivi.
Ndio maana hili jambo nikakufuata wewe nikiamini kwamba wewe ndo unaweza ukalizuia hili jambo.
Umenifungua akili. Maana nilikuwa sielewelewi unachokuwa unaongea, kumbe cha urembo.
Sasa kumbe
Mimi sikubali. Mimi wote na wamiliki hao.
yani fanya jambo, yani kabla kuku hajanya wewe fanya jambo.
Afu yule mjomba yule sijui yukoje yule. Yule mjomba ana tamaa yule.
Mjomba ana hela.
Ah, sasa hela zake ndo nini? Na kati mimi mtoto kanielewa yule cha urembo. Mimi ananisikiliza cha urembo kwanza. Kwanza mimi mwenyewe ananipenda. Nikitoka tu natoka nje. Hii mimi cha urembo haiwezekani. Mimi namuoa, wote nawachukua, hawezi kumuoa.
Nishakuletea habari, tunafanyaje?
Sasa hizo habari gani bwana?
Pata hata kinywaji basi hapo.
Yaani hata maneno nataka hela, kwani umenipeleka kwenda kuangalia chumba bwana? Yaani unaona kama tumetembea vile.
Oh, ah. Baba mwenye nyumba anapenda michepuko, hata kunyima chumba, hata kama chumba kipo. Huyo baba mwenye nyumba anapenda michepuko, hata kunyima chumba, hata kama chumba kipo. Haishi kuyumba yumba, analingana yake nyumba. Haishi kuyumba yumba huyo, analingana yake nyumba kijogo. Dalali dalali sele, dalali mpenda michele, dalali dalali sele, dalali mtu wa misele. Anapenda sifa, chumba nyumba nashika yeye, ni mtu wa uhakika, una jambo lako mpe yeye. Anko Pengo namjua wewe. Haha! We JB Media House, salimie Madam Tiko. Hii ni kwa niaba